Na kwenye biashara, serikali inatarajiwa kufanya sensa ya wanyamapori mwaka ujao kwa lengo la kujua hali ya sasa ya wanyamapori na changamoto zinazojitokeza nchini. Haya yanajiri baada ya Wizara ya Utalii kuzindua ajenda ya kitaifa ya utafiti wa wanyamapori ya mwaka 2023 hadi mwaka 2027 itakayotekelezwa na Taasisi ya Utafiti na Mafunzo ya Wanyamapori.
Waendeshaji wa bodaboda kutoka kaunti ya Garissa wamesajiliwa na kupangwa katika vikundi kama jitihada za polisi na mamlaka ya usalama na usafiri wa kitaifa kuboresha sekta hiyo ambayo mara nyingi imehusishwa na uhalifu.
Tuko hapa mkutano leo na watu wa security actors na the bodaboda community, na mkutano imekuwa sponsored na Kesho Alliance, program ya European Union, mambo ya uchaguzi na usalama wa hii nchi yetu. Na mimi kama kiongozi hapa nimekuja kusikiza ni nini inaendelea because for the last few days tumekuwa na insecurities mingi.
Mbali na hayo, mwanaharakati wa ardhi kutoka kaunti ya Narok anatishia kuhamasisha jamii kupinga kutoa ardhi ya ekari 200 inayomilikiwa na koo ya Purko kwa programu ya nyumba za bei nafuu. Profesa Meitamei Dapash anasema kuwa shirika la Purko General Assembly ambalo linasimamia ardhi hiyo ndiyo mamlaka pekee inayoruhusishwa kufanya shughuli za ardhi kwa niaba ya jamii hiyo.
Na tutaenda pale Sheep and Goat Farm kwenda kuangalia extent ya hiyo shamba, tutaangalia beacons, tuko na maps na tunataka kujua ile sehemu ambayo inataka kunyakuliwa kwa minajili ya kujenga zile vyumba katika program ya low cost housing.
Wakati huo huo, kundi la walemavu wa macho katika kaunti ya Laikipia limepata mafunzo ya teknolojia ya kidijitali katika maktaba ya jamii ya Laikipia. Mafunzo hayo ambayo yamekuwa yakifanyika bure katika kituo hicho yamesaidia kundi hilo kuelewa faida za kuwa na maarifa ya tarakilishi. Katika habari nyingine, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 17 wa kidato cha tatu anatafuta msaada wa kurudi shuleni. Jessica Kadzo mwenye umri wa miaka 17 anawaomba Wasamaria wema wamsaidie kupata fadhili katika shule ya upili ya wasichana ya Ngala ili kuendeleza masomo yake. David Alex, Look Up TV.